Makocha wa timu mbili za wilayani Ludewa kutoka tarafa tofauti wanaocheza ligi ya ng'ombe wanasema kuwa vijijini kuna vipaji.
Hapana, hiyo ni sio, hakuna hata siku moja ambapo tumaipata watu wakaja kwa ajili labda ya kusapoti timu zetu au hata kuangalia tu vipaji vya vijana. Hakuna kitu kama hicho ambacho kimaitokea katika tarafa yetu na hata hapa mjini nafikiri hakuna kitu kama hicho ambacho kimaitokea.
Na inaweza ikatufikisha kama tutapata changamoto hii michezo kuendelea kila baada ya miaka. Tunaweza tukapata changamoto tukaibua vipaji kusaidia kwenda ligi kuu.
Ni katika ligi ya kumbukumbu ya aliyekuwa mbunge wa Ludewa Deo Filikunjombe, ligi inaitwa Deo Filikunjombe Cup. Waandaaji wanasema lengo ni kuchangamsha jamii na vijana kuonyesha uwezo wao.
Vijana hawawezi wakaanza kung'ara kwenye ngazi za juu mkoani na taifa kwenye ligi za juu kama hawajaanza kucheza nyumbani. Kwa tunaamini kwamba kwa kuendesha mashindano kama haya nyumbani, vijana tu si kwamba wanapata motivation ya kushiriki michezo kwa ajili ya afya na mambo mengine, lakini pia ni sehemu ya wao kama vijana kuweza kuibua vipaji vyao.
Na leo tunatoa hitimisho hapa, lakini mpaka dakika hii ni kwamba timu ya tarafa ya Masasi wameshachukua ubingwa baada ya kushinda mechi zao zote mbili. Kwa hiyo sasa hapa tunatafuta mshindi wa tatu na wa pili. Na zawadi ya mashindano ni kwamba mshindi wa kwanza atapata ng'ombe mkubwa, na mshindi wa pili atapata mbuzi wawili, na mshindi wa tatu atapata mbuzi moja. Vile vile vilabu vyote vimepewa jezi.
Ligi hiyo ilianza kwa mtoano na baadaye kucheza kwa kumtafuta mshindi wa tatu mpaka wa kwanza kwa kucheza na kusaka pointi, ambapo mshindi wa kwanza atapata ng'ombe mmoja dume na timu zote zikipata jezi.